Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Imekuja katika musannaf ya al-Imam Ibn Abi Shayba na al-Mu'jam al-Kabir ya al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum bishifaaini, shikamaneni na tiba sampuli mbili, al-Qur'an wal-asalu, Qur'ani na asali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-asalu shifaa'un min kulli da'in, asali ni tiba kwa kila sampuli ya maradhi. Wal-Qur'anu shifaa'un lima fi sudur, na Qur'ani ni tiba kwa yale yaliyomo katika vifua. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaizungumzia Al-Qur'anul Karim katika Suratul Isra aya 82 akasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na twateremsha katika Qur'ani aya na mafunzo ambayo kwamba ni tiba na ni rahma kwa waumini. Na alipokuwa anaizungumzia asali Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahli aya 69 akasema, thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha, kinatoka katika tumbo lake nani huyo mdudu nyuki, sharabun, kinywaji, mukhtalifun alwanuhu, kenye rangi mbalimbali, fihi shifaun linnasi, kinywaji kama hicho kina tiba kwa watu. Na imekuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ya kuwa yupo bwana aliyemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akhi yashtaki batnahu, ya Rasulullah, ndugu yangu anashtakia tumbo lake, yani linamuuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, isqihi asala, mnywishe asali. Kwa mara ya pili akarudi kwa Mtume, Mtume akamwambia isqihi asala. Mara ya tatu akarudi kwa Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia isqihi asala, mnywishe asali. Mara ya nne aliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, kad fa'altu, yani nimelifanya hilo lakini tiba haijapatikana. Mtume akamwambia sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Allah na limesema uongo tumbo la ndugu yako. Isqihi asala, mnywishe asali. Basi kwa mara ya nne fasaqahu fabaraa, akamnywisha na akapona. Na maulama walipokuwa wanaizungumzia hadithi kama hii, kwa nini yani bwana kama huyu ikafika mpaka dozi nne ndio kupata tiba kama hii? Wengine wakasema hakuwa na mudawama na ile dawa aliyopewa, wengine wakasema asali haikuwa ni safi, wengine akasema hakuwa na subra katika kuitumia dawa kama ile. Almuhim, tutoke na faida ya kuwa al-asalu shifaa'un min kulli da'in والقرآن شفاء لما في الصدور. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.